Picha hii imepigwa miezi miwili iliyopita ambapo mkoa wa Morogoro na baadhi ya maeneo nchini Tanzania yalikumbwa na ukame. Lakini kwa sasa hali ya ukame haipo tena. Mvua zinazoendelea kunyesha kote nchini zimesababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo. Kufuatia hilo, serikali chini ya Wizara ya Maji kupitia Bonde la Wami Ruvu imeamua kubadili changamoto hii ya mafuriko na kuwa fursa kwa kuanza kujenga mabwawa ya kuhifadhi maji kwa ajili ya matumizi ya baadaye wakati wa ukame.
Kwa jina naitwa Nadhifa Kemikimba, ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Nianze na hilo la kuvuna maji ya mvua ili tuyatumie wakati wa ukame. Huo ndio mkakati mkubwa ambao serikali tunao. Na tukianza na hili bwawa nini, hili bonde la Wami Ruvu, mliona ile Novemba tulipata changamoto sana. Mvua ilikuwa imechelewa kunyesha, matokeo yake maji yanayotiririka kwenye mto Ruvu yakawa kidogo. Na kuna swali limeulizwa hapa la mgao, ndio pale tulipoanza kuona mgao kwa Dar es Salaam. Kwa sababu maji yanayotiririka na kwa sababu tunachukua moja kwa moja, hatujaweka storage, yani hatujaweka mahali pa kuyakinga. Kwa hiyo kadiri yanapokuja ndio tunavyoyachukua, yanaingia kwenye mifumo ya kutibu na kusambaza. Mpango wa kuhakikisha kwamba tunajenga bwawa la Kidunda tumeshaukamilisha kabisa. Kwa hiyo hauna tatizo. Kilichobaki ni utekelezaji, na tukishakuwa na bwawa la Kidunda kazi yake itakuwa ni hiyo sasa, kwamba inaponyesha mvua yale maji baada ya kutiririka moja kwa moja kwenda baharini yatazuiwa kwenye hilo bwawa, alafu yanayobaki ndio yaendelee.
Msimamizi na mtekelezaji wa mpango huu ni Bonde la Wami Ruvu, na hapa mkurugenzi wa bonde hili la Wami Ruvu, Injinia Elibariki Mmasi, anaweka wazi mikakati itakayosaidia kukamilika kwa mpango huu.
Kwa jina naitwa Elibariki Joseph Mmasi, ndio mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Kwa mkakati huu ambao unaendelea leo na unatarajia kukamilika mapema iwezekanavyo, ni kwamba utatusaidia sisi watekelezaji wa usimamizi wa rasilimali za maji, hasa kwenye vyanzo na kwenye mito maji inakopita. Sasa tukiwa na mkakati wa namna hii na mpango huu, hata kwenye ugawaji na matumizi ya maji kwenye maeneo yetu utakuwa ni rahisi. Pia kwa sababu umeunganisha sekta mbalimbali, kuna sekta za ardhi na sekta mbalimbali ambazo zote hizi zinahitaji maji. Sasa hivi ni kipindi cha mvua, wananchi wanaingia kwenye kilimo. Kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tunawapa tahadhari kwamba hifadhi ya mito iachwe. Wewe lima, acha eneo la hifadhi ya mto. Leo hii tunaona maji ni machafu kabisa, na yamefika hali kwamba hata wa mamlaka za maji zinapotibu haya maji inakuwa inaingia gharama kubwa, lakini gharama hizi ni kutokana na maji yanakopita, aidha kwenye mito, aidha kwenye chemchemu na maeneo mbalimbali ambayo shughuli za kibinadamu zimekuwa kubwa. Natoa rai kwamba acha hifadhi kwenye chanzo chetu cha maji. Kutakuwepo na mkakati madhubuti tutakaopita kila shamba, kila mto lililoko ndani ya hifadhi ya mto, tutafyeka kama patalazimika, tutakata zao lako kama italazimika. Acha mto nafasi yake, acha ule uoto asili uendelee kuwepo ili kupunguza madhara ya mchanga unaoendelea kujaa kwenye mito yetu. Asante.
Labda sasa sheria inasemaje kwa mtu ambaye anakuwa amelima ndani ya mita 60 nje na kufyeka mazao yake?
Sheria inasema usifanye shughuli yoyote ndani ya hifadhi ya mito ndani ya hizo mita 60. Hii ni sheria ya mazingira ambayo inamkataza mtu kufanya shughuli ya aina yoyote. Adhabu kwa sababu ni kuharibu chanzo cha maji, ni kuna fine, na wakati mwingine kama uharibifu huo umeleta madhara makubwa kuna kifungo.
Kufuatia unyeti na umuhimu wa jambo hili, wadau mbalimbali kutoka katika wizara zote zinazohusika na masuala ya kuhifadhi na kutunza mazingira wamekutana mjini Morogoro kupanga na kutoa maoni yao kuhusiana na mpango huu.
Kwa majina naitwa Pamela Tem, ni mkurugenzi msaidizi kutoka Idara ya Rasilimali za Maji, Wizara ya Maji Dodoma. Wizara ya Maji kupitia Bodi ya Maji ya Bonde la Wami Ruvu imeandaa mpango shirikishi wa usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji katika bonde la Wami Ruvu. Mpango huu ni wa miaka 20 ambapo unatekelezwa kati ya mwaka 2015 Mpaka 2035. Kwa ujumla wake naweza kusema tu mpango huu ndani yake umesheheni mipango ya sekta mbalimbali, sekta hasasa za uzalishaji ambazo shughuli zake moja kwa moja zinahitaji matumizi ya maji.
Naitwa Mhandisi Juma Limbe na mwakilisha mkurugenzi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais, na nikiwa kama mratibu wa shughuli hizi za tathmini ya mazingira kimkakati. Swala hili ni la kisheria. Sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 inaelekeza katika kifungu cha 104 na 105. 104 inazungumzia kuhusu mipango ya kitaifa, mikakati mbalimbali ya kitaifa, sera mbalimbali za kitaifa ambazo zinafanywa na taifa letu lazima zizingatie masuala ya kimazingira. Lakini kifungu cha 105 cha sheria hiyo hiyo ya 2004 ya mazingira kinazungumzia miradi mikubwa ambayo ina mambo mengi ndani yake, na yenyewe ifanyiwe mipango kama hii.
Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya, na hii ni Wasafi Media kutoka mkoani Morogoro.